Sasa ule mwaka mzima amelala, yani ndo niliona kweli dunia, yani usipojituma, yani kila kitu kitakuangalia. Si mama Rais mama, mimi najua yani kwa sisi kwanza kabisa kwa mtoto wangu ambaye sasa ndo anaenda chuo kupitia mama, ambaye analipa kila kitu chuo kuanzia ada, hosteli na kila kitu. Yani sijui niseme nini yani, kwa sababu mimi naweza nikasema na asante Mungu, na watoto 6 ndo ameniacha nao.
Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuambia, niko na Madam Anna Akyoo kutoka mkoani Mwanza. Story ni nyingi sana za kuzungumza na yeye. Anna, habari yako?
Ni njema kabisa.
Nafurahi kukuona leo.
Ndio.
Na kwa siku hizi chache inasemekana kuna mapito mazito ambayo umeyapitia. Ni mapito gani hayo? Tunatamani na sisi kuweza kuyafahamu.
Kwa sio siku chache, ni muda mrefu nimepitia mapito, nimeuguza mume wangu ndani ya miaka 4, lakini kwa bahati mbaya mwaka huu mwezi wa 6 ndo aliponitoka.
Pole sana.
Asante sana.
Na nini kilikuwa kinamsumbua marehemu mume wako?
Alipata kansa ya titi ikaenda hadi kwenye mapafu, lakini tumejitahidi sana, yani hata madaktari walijitahidi. Tumekuwa tukienda India kila baada ya miezi 6 kufanya check up na kuendelea na matibabu. Lakini ilipofika mwezi wa 6 tulikuwa tayari tushaandaa visa na nini na kuondoka tena kwa ajili ya kwenda kufanya check up na matibabu mengine. Ndipo iliposhindikana sasa, ikabidi tuende hospitali ya rufaa hapo Bugando. Ndani ya siku 2-3 nikawa wakasema madaktari wenyewe wakasema mapafu yashaharibika sana. Kama unavyojua tu mapafu yenyewe hayana tiba, na ili gonjwa sasa ili la saratani ndo limekuwa ni tishio kiukweli, ndo lililonitenganisha na mpendwa wangu.
Pole sana.
Asante sana.
Na ulikuwa umebarikiwa kuzaa naye watoto wangapi marehemu mume wako?
Mimi kuzaa naye nilikuwa na watoto 2 wa kuzaa, lakini nina watoto 4 wa ninalea, yani ni watoto wangu. Kwa hiyo jumla na watoto 6 ndo ameniacha nao.
Na sasa umebaki mwenyewe Madam Anna, maisha yakoje na watoto 6 hawa?
Maisha yanaendelea kwa sababu tangu alivyoanza sasa kulala kitandani nilikuwa naendelea na maisha tu hivyo, na nimepata mtikisiko mkubwa sana hata kibiashara, lakini namshukuru Mungu. Yani yote mimi huwa namkabidhi Mungu, lakini bado biashara zangu zinaendelea kama kawaida, bado sijarudi nyuma, na watoto wanasoma, kwa sababu mtoto wa mwisho yuko darasa la 3 na wengine washamaliza chuo kikuu, lakini wengine wako chuo, wengine sekondari. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu nimeendelea na ninaamini kwamba nitaendelea hivyo hivyo, lakini yani ni bidii sana, naweka bidii sana kwenye kazi, yani sana, kwa sababu sina msaada mwingine zaidi ya Mungu pekee.
Na wewe ndio baba sasa, wewe ndio mama, lakini tunafahamu familia ina ndugu, kwa maana ndugu anasemaje kipindi hiki ambacho umebaki peke yako kuhusiana na watoto na kazi zako wewe?
Kwa upande wa ndugu kiukweli hamna shida, tunashirikiana vizuri, lakini kama unavyojua kila mtu ana majukumu yake. Yani mfano wewe una mke, una watoto, una familia, na ndugu yako vile vile ana familia na nini. Kwa hiyo sasa pale ambapo wewe unapata shida au pale ambapo wewe unahitaji sasa kuendeleza maisha yako, huwezi ukamforce ndugu wala huwezi ukamlazimisha ndugu kwamba aingie kwenye maisha yako. Ni kitu kigumu, mimi nadhani hata wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo kiukweli kwa upande wa ushirikiano tunashirikiana vizuri na nini, lakini mwisho wa siku lazima nipambane.
Mwisho wa siku lazima upambane, na mwanamke wa shoka huwa yuko hivyo, ukati tamaa.
Ndio. Sikati tamaa wala siwezi kukata tamaa.
Na ukiachana na hivyo, vipi watoto wako? Mtoto wako mkubwa kabisa ni ana umri gani?
Mtoto wangu mkubwa kabisa ana miaka 12 sasa.
Na wengine ambao umewalea kwa maana walikuwa ni watoto wa marehemu mume wako, nao mkubwa kabisa na miaka mingapi na wanafanya shughuli gani pia? Bado wanasoma au kuna kazi washaanza kufanya?
Mtoto mkubwa kabisa na ana masters ya uchumi, lakini na yeye mwenyewe yupo kazini, yupo Nairobi anafanya kazi. Na mtoto wa pili ni mwanasheria, ndo amehitimu na yeye masters yake ya sheria, kwa hiyo yuko kwenye field hajaanza bado kazi, kwa hiyo Na mwingine yuko mwaka wa pili chuo, mwingine ndo kamaliza form 6 mwaka huu. Tena namshukuru Mungu kiukweli, yani nasema ni Mungu kwa sababu amepata ufaulu wa juu na yeye amepata scholarship ile ya Samia. Kwa hiyo juzi tu nimeona jina lake limetoka, kwa hiyo yeye ataenda tu free kwa kupitia Mama Samia, kwa sababu alikuwa anasoma masomo ya sayansi, kwa hiyo kapata ufaulu wa juu.
Una lipi la kuongea kwa sababu ya ufaulu wa mtoto wako, na umemtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Samia Suluhu Hassan ambaye pia ana mchango kwenye elimu?
Yani hata sijui nimuelezeje mama, lakini yani namshukuru Mungu yani pia kwa kutupa rais mama. Rais mama mimi najua yani kwa sisi kwanza kabisa kwa mtoto wangu ambaye sasa ndo anaenda chuo kupitia mama, ambaye analipa kila kitu chuo kuanzia ada, hosteli na kila kitu. Yani sijui niseme nini yani, kwa sababu mimi naweza nikasema na asante Mungu kwa sababu mume wangu ameondoka, ina maana ningekuwa sasa hivi najipanga tena mtoto aanze kwenda chuo na nini, lakini bahati nzuri kakutana na msaada huo wa rais. Yani sijui nimuelezee ni rais wa namna gani, lakini kiukweli mama ni rais ambaye anapaswa kuigwa.
Natamani kufahamu pia vitu vingine, kwa maana ya kwamba ukiachana tu na mapito ya kumpoteza marehemu mume wako, ni vitu gani vigumu ambavyo ushawahi kupitia kwenye maisha yako unasema vilikufundisha kuwa mwanamke imara na mkakamavu na mchapakazi kama wewe?
Vitu changamoto ni nyingi sana kwenye maisha. Nyingi sana. Hebu fikiria. Mimi wakati mume wangu ameanza kuugua mwaka wa kwanza kabisa, yani nilipata mshtuko mkubwa sana. Kwa sababu pia mume wangu alikuwa ni mwanasheria wa kujitegemea. Kama unavyojua kwamba bwana si kwamba ana mshahara serikalini wala ana nini, kwamba atalipwa atafanyaje, na yeye kazi zake lazima anyanyuke aende mahakamani afanye nini. Sasa ule mwaka mzima amelala. Yani ndo niliona kweli dunia, yani usipojituma, yani kila kitu kitakuangalia. Na kumbuka nilikuwa na marafiki nini nini, wengi walisema sana mume wangu alivyolala, wakasema he, yani atakufa muda wowote, atafanyaje sijui nini, yani nitaishije, nitafanyaje. Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba labda naishi kwa, unajua sisi wanawake bwana, unajituma unajituma, lakini ukiwa na mume anasema huyu ana mtu nyuma, lakini kumbe na wewe unajituma. Kuanzia hapo sasa ndo nilisema silali wala siwezi kulala, yani siwezi kupoteza muda hata lisali moja, wala sina marafiki wala sina nini. Nilivunja kila kitu kwanza mume wangu alivyoanza kuugua. Kwa baada ya hapo ndo nikajua kumbe watu wananitizama, kumbe watu wanaangalia mimi maisha yangu jinsi yalivyo, kwa sababu yalitokea mambo mengi sana. Kwanza hapo nilianza kujituma mpaka hivi leo hii ambavyo mimi kiukweli naweza nikasema namshukuru Mungu kwa kila ambacho niko nacho. Nina na biashara sijayumba, sijafanya nini, bado naendelea kuhudumia wateja wangu, naendelea na shughuli zangu, ndo kama hivi nasafiri, nikija naonana na wateja wangu, nikirudi ndo hivyo, na watoto wangu bado wanaenda shule, wanaishi maisha yale yale, hakuna kilichobadilika. Namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu yani sijui niseme nini yani juu yake.
Hapo umeniambia kuhusiana na marafiki na majirani, kwa maana wale ambao walikuwa wakiona kipindi kile enza uhai wa mume wako akiwa bado mgonjwa, wakadhani kabisa utatetereka kwenye mambo yako, kwa maana yeye ndo alikuwa kila kitu, mtu wako wa karibu, kwamba hata kushauriana kwenye masuala ya biashara, maisha na watoto yalikuwa ni karibu. Sasa kipindi hiki ambacho umebaki wewe kama mama, majirani wanasemaje? Marafiki wanasemaje? Wanaonaje? Una kipi cha kuzungumza?
Kwa jinsi wanavyoona au wanavyosema kiukweli siwezi kufikiria, lakini najua tu kwamba kuna negatives, lakini kwangu mimi sijatikishika wala nipo vizuri, naendelea vizuri na ninamuomba Mungu na ninaamini, kwa sababu mimi kwanza kabisa ni mcha Mungu. Ninaamini kabisa katika Mungu. Muda wangu mwingi natumia kwenye maombi, natumia, uwezo ukanikuta sehemu za starehe, uwezo ukanikuta sijui wapi, muda mwingi sana yani labda utanikuta kanisani au utanikuta ofisini. Kwa hiyo kiukweli mimi nasema tu wanaotegemea negatives hawawezi, kwa sababu Mungu naye aniachi. Mimi nipo na Mungu na ninafanya kazi zangu na naamini kabisa kwamba zitaenda. Maneno huwa hayakosi kama kawaida tu, kwa sababu sisi ni binadamu.
Ushawahi kuniambiaga kwamba professional yako kabisa ulikuwa ni ualimu na ukaachana na ualimu.
Ndio.
Ipo siku ambayo ushawahi kufikiria na kupata hamu ya kushika tena chaki?
Hapana, kwa kweli sijawahi kufikiria.
Kwa nini?
Hapana, kwa sababu sasa yani Nitafanyaje kazi zangu sasa? Kwa sababu ile kazi inabidi, unajua mwalimu inabidi uwe mwanafunzi, kwa sababu inabidi uamke mapema, inabidi uende upange sijui schemes of work, lesson plans, sijui ni, yani inabidi yani akili yako uiaimishie kabisa. Lakini hapa nilipofikia kiukweli akili yangu iko kwenye biashara, siwezi, yani nimefikia mahali ambapo siwezi kuchanganya hiki na hiki. Yani wewe niulize kuhusu biashara yangu tu. Yani hata biashara nyingine uniambie kwamba mimi niende China sijui nikatafute nguo, sijui niende China sijui nikafanye nini, au sijui niende Uturuki, sijui niende, siwezi. Biashara yangu ni hiyo hiyo. Yani unajua ile kujitafuta sasa, nikajipatia kwenye hiyo. Basi, kwa hiyo siwezi tena kuingiza kitu kingine.
Kwa sasa AKYOO Motors mnauza magari ya aina gani haswa?
Tunauza magari used ya Tanzania kama nilivyosema, na upatikanaji wake kama nilivyosema ni kwamba tunazipata kupitia watu. Aidha mtu anataka kubadilisha gari, anataka kutoa Crown aingize Subaru, basi sisi tunachukua ile Crown na kama tuna Subaru tunavunja, yani tunathaminisha gari yake, anaongeza hela kidogo, au kama sisi ndio tutamuongeza. Hizo gari ndio tunapata kwa njia hiyo. Njia nyingine ni tuna gari ambazo tunaagiza kutoka Japani, ambazo kama nilivyosema, kwa mfano kama hapa Dar es Salaam tuna stock bado haijaisha, kwa sababu magari yalikuwa ni mengi sana, lakini zimebaki sasa hivi chache na bei zetu ni tofauti kabisa na bei nyingine. Kwa hiyo na nyingine sasa ni kuagiza. Tunakuagizia vile vile kwa muda mfupi na gari yako inakufikia kwa uhakika, alafu ni used ambayo ya Japani ambayo imetumika vizuri. Unajua kuna grades za magari. Kuna mtu analeta gari ni mbovu au nini, anakuja anarekebisha kidogo anakuuzia wewe tu kwa sababu unaona ni chassis number na ina namba mpya, unakubali kutoa pesa. Lakini yeye kashaishikashika na ni gari yetu sisi, inakuja moja kwa moja kutoka bandarini na inakufikia wewe. Kama ni kilomita 50,000 ndio hizo hizo. Hatubadilishi kwa sababu kuna gari zinaingia zina kilomita hadi 200,000, lakini watu wanazichezesha, wanapunguza zinafika 50,000. Aya, kuna vitu vya kubadilisha badilisha na kubadilishia, basi wewe unapata. Na Watanzania jamani, nilikuwa nataka niwaambie tu kitu kimoja. Gari sio namba. Usikubali kumiliki gari mbovu lakini eti kwa sababu ni chassis ununue kwa bei kubwa lakini ikiwa mbovu, au ukauziwa kwa bei ndogo lakini kwa sababu unaona ni namba EH. Sasa kwa sababu sasa hivi kuna EH usajili. Usikubali. Gari sio namba. Gari ni injini, ni gearbox na vitu vingine. Kwa hiyo sisi hatufanyi hayo mambo. Sisi kama ni kuagiza, yani ni genuine. Tunakuletea kama ni used ya kutoka Japani, ni ile ambayo imetumika vizuri.
Na watu wanawapataje?
Kutupata sisi tunapatikana kwenye simu, kwenye mtandao wa Instagram, napatikana AKYOO_motors, alafu na namba ya simu ni 0752 32 05 09. Yaani ukipiga hiyo namba unanipata mimi moja kwa moja, simu yangu haipokelewi na mtu yoyote. Ukiingia DM utanipata, ukiingia kwenye WhatsApp utanipata kwa namba hiyo hiyo 0752 32 05 09.
Tukiachana na biashara ya magari, ni kitu gani ambacho umekiona cha tofauti hapa Dar es Salaam na Mwanza?
Dar es Salaam, wateja naweza nikazungumzia wateja. Wateja wa Dar es Salaam bwana, wana nani, yani sijui niseme nini. Wateja wa Dar es Salaam ni watu ambao yani kwa biashara, gari ambayo mimi naweza nikaiuza pale Mwanza milioni 11. Mteja wa hapa anataka umpe kwa milioni 8 mpaka milioni 7. Yani ndio utofauti. Lakini vile vile watu hapa Dar es Salaam wanapenda hizo chassis numbers. Lakini watu wa nje, japokuwa hata wa Dar es Salaam wanaenda pia Mwanza. Watu wameamini sana, wanaamini sana Mwanza kwamba kuna magari ambayo ni used. Kwa hiyo ndo tofauti. Ndio maana mimi kwa Dar es Salaam huwezi ukaona used nyingi kwa sababu siwezi kuziuza. Kwa sababu kule tunapata gari kule, unajua Mwanza mtu anaweza kana anauza gari yake akakuuzia bei kubwa sana. Na mimi ninachokitafuta kama nilivyosema, sitafutagi faida kubwa, natafuta 200,000 3 mpaka 5 hivyo faida. Lakini sasa kwa hapa Dar es Salaam siwezi kununua gari kwa sababu kwanza utakuta mteja anakuuzia bei ghali, lakini yule anayetafuta gari ambayo iko ni used ya Tanzania naye anaitafuta kwa bei ya chini. Kwa hiyo ndio utofauti. Kwa hiyo mimi Dar es Salaam naona kwamba kwa bwana ni dili na chassis tu.
Ni vitu gani hatuvijui kutoka kwako? Natamani watu wajue, wafahamu.
Mimi ni mtu ambaye sijui nisemeje. Na vitu vingi tu ambavyo yani nitavizungumza tu.
Watoto wako wanatakiwa wajivunie nini kutoka kwa mama yao?
Yaani wajivunie, kwanza wanapenda kuniita mama bora. Nikirudi jioni huwa ananiambia, nina mtoto wangu huyo mdogo ananiambia, mama wewe ni mama bora duniani. Wanajua jinsi ninavyohangaika, napoteza muda mwingi sana kuwatafutia. Napoteza muda mwingi kuwatafutia kila wanachokitaka na kila wanachokihitaji wanakipata, ndio maana wanapenda sana kuniita mama bora. Kwa hiyo wanajivunia hivyo na natamani hata mmoja basi apate hata wazo la biashara pamoja na elimu yake.
Katika vitu vingi ambavyo tumezungumza, tunajua katika taifa letu la Tanzania na baadhi ya sehemu pale ambapo mwanamke ambaye unajiweza kama wewe unafanya biashara kubwa, unapokuwa umetoka kwenye tatizo la kumpoteza mume wako, usumbufu unakuwa mwingi sana kwa wanaume ambao wanahitaji nafasi. Upande wako ikoje?
Yaani kwa upande wangu kuhusu usumbufu wanaume, kiukweli hiyo nasema hapana. Sina usumbufu wote kwa sababu kiukweli mimi ni mtu ambaye nimenyoka. Mimi ni mtu ambaye niko kibiashara zaidi. Habari ya mahitaji au nini sijui huyo mwanaume ataanzia wapi mimi kunihitaji, kwa sababu sana sana mimi nakutana na wateja na mimi nimenyoka kwenye biashara. Yaani sijiweki hivyo, yani kwamba nini, wala sijafikiria kitu kama hicho, labda mtu kuchukua nafasi au nini. Yani sana sana mimi nafikiria biashara zangu na familia yangu na watoto wangu basi. Kuhusiana na usumbufu sijui nini, kiukweli mimi hiyo huwa nasikia kwa watu tu, lakini kwangu mimi sina usumbufu wowote mpaka sasa.
Unataka kuniambia madam wewe hamna wanaume ambao wanakufuata na kukutongoza?
Ukweli sijaona bado. Sijaona kabisa kabisa. Kwa sababu mimi simu nyingi napokea za biashara, simu nyingi napokea za kuulizwa magari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado sijapata huo usumbufu.
Neno lako la mwisho kabisa ni lipi kwa watazamaji wa Global TV?
Mimi nawapenda sana, ninapenda kuambia tu, kuwajulisha jamani, msiogope kumiliki gari, kwa sababu kuna watu wanafikiri kwamba ni watu fulani tu ndio wanatakiwa kuendesha magari. Hapana, hata wewe unayenitizama sasa hivi una uwezo wa kumiliki gari. Kama una ndoto ya kumiliki gari, haujawahi kumiliki gari, naomba mimi unicheki kwa namba zangu nilizozitaja hapo, au nenda Instagram njoo DM nitakushauri. Una hela kidogo, una mshahara kidogo, unataka kudunduliza, mimi nitakushauri nini cha kufanya. Kwa hiyo usiogope kumiliki gari, na mtu asikudanganye eti gari kwamba ukinunua gari ya milioni 4 au ya milioni 5 kwamba wewe utakuwa unaenda garage kila siku. Hapana. Kuna watu wanauza magari kulingana na shida zao. Kuna watu wamekopa wameshindwa kulipa. Kuna mtu anauguliwa anataka kuuza gari yake. Yaani anakuambia wewe nipe tu hata kama ni milioni 3 mimi itanisaidia. Mtu anakuambia mtu anaokolewa na chake. Kwa hiyo sasa ile gari si kusema kwamba eti kwamba ni mbovu, hapana. Vile vile gari hakunaga gari mbovu. Kila gari inatengenezwa na inatengenezeka. Na kila gari ina spare. Msikaririshwe kwamba ukiwa na gari hii na nini. Yaani wewe ukiwa na gari yako tamba nayo. Kwa sababu wote mnakutana sheli, anayeendesha V8, anayeendesha Madiscover, sijui Marenji, wote mnakutana sheli. Wewe uliyenunua gari ya milioni 2 au ya milioni 3, una namba A, huyu ana namba E. Usiogope kumiliki. Wewe bwana jikubali, miliki gari, na kwa sababu namba A ndio inazaa namba B na C na E. Kwa hiyo usiogope. Na ukija kwetu kununua gari, tunakupa gari, lakini ukiichoka pia unaruhusiwa kuja kuirudisha, uje uchukue ile ambayo unatamani mpaka ndoto yako itakavyotimia. Na natamani sana Watanzania wanielewe ninachokifanya na wanitafute, niwashauri. Na kama una ndoto kwamba mimi nina IST, ninataka nije nimiliki Land Cruiser, nataka nimiliki sijui vitu gani, usisite kuja kuniuliza. Mimi naongeaga sana sana na watu, natumia muda mwingi sana kuongea na wateja wangu. Kwa hiyo usisite kupiga simu na kuomba ushauri kwangu.
Madam Anna Akyoo amezungumza mengi sana. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master Gamondi. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.